Dennis?
Bunch of Mpanzu, Jean Charles Ahoua. Hiyo ndio Simba Sports Club, the International Football Club from South Africa.
Ndio maana watu wamechanganyikiwa, ndio maana watu wamechanganyikiwa nyinyi.
Wamechanganyikiwa. Okay. Okay, no problem. Hapa tunaendelea kitaalamu. Nimepata ofa tiketi mbele ya waandishi, kwa hiyo mimi naenda kupanda pipa. Tunaenda kuwa mawimbi.
Passport unayo?
Passport ninayo. Mi passport ninayo. Dogo wangu, mi mtu mkubwa. Ya unapomwongelea mwanao unamuongelea mtu mkubwa, si ndio?
Pingi.
Leo hii tumekuja kuchukua pointi 3 ambazo wameziona kwao ngumu. Leo hii huu uwanja watu wameona mgumu, wameshindwa kutoka hapa. Halafu kitu kibaya ambacho wanachokosea, wanaona mfupa mgumu kwao na sisi kwetu mgumu. Sisi kutafuna wanatuambia tumenunua. Yaani sisi mfupa kwao mgumu, eti kisa wao wameshindwa wao na sisi tushindwe. Tofauti shehe, yaani vitu vitu tofauti. Hii Simba wale wao. Hii ni Simba wale ni wao. Sisi lengo letu ni kubeba ubingwa wa Tanzania. Na hakuna chochote sisi ambacho kitakuja kututisha. Na tunachokijua wana Simba, tuna mechi. Simba tunachokijua tuna mechi 30, sio 29. Hili ligi kamilika tunacheza mechi 30. Kwa hiyo tutacheza viporo vyetu, tutamaliza michezo yetu, tutakuja kudai mchezo mmoja na lazima mchezo uchezwe.
Lakini wamesema wacheze.
Wao sisi hatujui. Sisi hatujui, hao ndio wamesema, kwani wao ndio sisi? Sisi tunachojua ligi kamilike, michezo 30, lazima mechi ichezwe. Na kama wajui, na hapa exclusive news, tarehe inapangwa na dabi itakuwepo. Kama hawatokuja watapokonywa pointi 15 na daraja watashuka. Huu ndio muda sasa hivi, hakuna kuwapanda watu vichwani. Sijui Simba, sijui Yanga, sijui nani, mwapande bodi ya ligi, mpande mamlaka. Bodi ya ligi na TFF ni mamlaka, lazima uheshimu mamlaka. Sio unajiona kisa klabu yako ukajiona mkubwa kuliko mamlaka. Hii uamini kama hao mamlaka. Kumbuka kule wameenda kasi, wameambiwa nini? Hii kwa kujua kama bodi ya ligi na TFF ni mamlaka, wameenda kasi kule, wamerudishwa, wameambiwa nendeni huko huko. Watu ambao wamewadharau wao, kumbuka washaidharau bodi ya ligi viongozi wao, washadharau TFF viongozi wao, lakini wameenda kasi kule. Kasi kuna wazungu kule, hamna Waswahili. Watakwambia kule kasi wanamjua Mguto, hawamjui, lakini wameambiwa rudini kule kule. Umeona? Na mimi nilichofurahi kwa kweli, ama chama cha Yanga, ama chawa wanapo 10,000 10,000 wasifie sifia.
Shabiki au
Machawa bwana, mashabiki wangu na mashabiki wana machawa, machawa Yanga. Waitaka kuaminisha umma kwamba kasi hakutoa ile taarifa ya uongo. Ila nilichoshukuru leo, ukisoma peji yao wenyewe wamekiri kwenye peji yao. Kweli sisi tumefurushwa kasi, ukisoma peji yao kweli wamekiri kwa mdomo wao. Kweli tumefurushwa sisi kasi, ila kama tumefurushwa bado hatuchezi. Sasa mimi nawaza kwa kila kawaida, kasi ndio mahakama ya mwisho. Kuna mahakama nyingine jamani, au mimi nasahau? Mnaweza mkanisaidia waandishi? Yaani mahakama ya mpira kubwa ya mwisho si kasi. Kuna mahakama nyingine? Kama kasi wamekushindwa, wamekwambia sio kesi, uje tena useme umegoma, si utaenda kesi utapeleka wapi? Yaani Yanga kesi watapeleka wapi? Kwa hiyo kuna muda uongozi wa Yanga watumie akili, wafikirie, waanalyze vitu, waangalie. Kuna muda busara inahitajika ifanyike.
kwenye hili busara tena.
Nisikilize, nisikilize Besa, hebu nisikilize.
Ndala kwenye hili busara tena. Ehe.
Kwa nini busara? Hakuna soka taa kama bodi ya ligi iliteleza. Hiyo kitu lazima mkijue.
Ni kweli.
Hakuna asoka taa bodi ya ligi imefanya imeteleza. Hakuna asiyojua kama viongozi wa Yanga wanatelezaga. Hakuna mtu asiyojua kama viongozi wa Simba wanateleza. Na ndio maana hata Simba ukifuatilia mechi ya kwanza ilivyogairishwa, Simba alikuwa ana haki ya kupewa pointi 3, lakini Simba kukuta mambo yametokea kwa sababu anajua binadamu kuteleza kawaida. Haya, wamesema wanaiamini kasi, wameenda kasi, kesi imebuma, bado hamjitathmini tu, yani bado hamjajifunza. Yaani kweli mmeenda kasi na kesi imebuma, bado hamjajifunza, mnataka tena hatucheze, hatucheze.
Kuna timu zinapendelewa, wameandika kwenye barua yao
Ipi? Vipi napendelewa? Hebu jamani, hapa tuulizane maswali. Katika uongozi huu wanaosema Yanga, katika uongozi wanaosema kuna uongozi huu ndio Yanga amechukua ubingwa mara 3, shehe, uongo?
mfululizo.
Uongo kweli? Huu uongozi wanaosimanga huu, wanaosema kwa mabaya, ndio uongozi Yanga amechukua ubingwa mara 3 mfululizo.
Wamesema hawana imani na TFF na ligi kuu.
Basi wakakae hapa TFF tuwe na imani nao. Kama sana imani na TFF na bodi ya ligi kuu, wakakae wao. Kuna muda ukiongea vitu hata watoto wadogo wanawashangaa. Yaani kuna muda wanashangaa, mtu anajiuliza. Yanga amedhamini vilabu 7 na uongozi wa bodi ya ligi. Yanga amechukua bingwa mara 3 na uongozi wa bodi ya ligi. Bado anasema bodi ya ligi Yanga wa binafsi.
Sasa Mandala, nina swali
Nisikilize.
Wa binafsi.
hapo hapo Mandala. Unadhani Young Africans wanachozungumzia hasa kusema kwamba kuna dhuluma zinaendelea, pengine unadhani ni dhuluma gani ambayo Young Africans wameishikilia na mpaka wanaamua kutoa press release kwenye mitandao yao?
Unajua kuna vitu vimejitenga. Kuna mashabiki na kuna uongozi. Umeona Simba si tulivyo. Interview nitaifanya mimi, Ahmed Ally hawezi kuifanya kwa sababu yeye anasimama kama image ya timu. Ahmed Ally anaposimama mbele image ya timu. Neno lake akiongea Ahmed Ally imeongea nini? Timu. Mimi nikiongea kaongea Mandala shabiki. Sasa uongozi wa Yanga unapoelekea wanataka waongee maneno ya kishabiki, sio kama uongozi tena. Mnielewe vizuri. Wanapoelekea Yanga wanakuja kuongea maneno ya ushabiki, sio uongozi.
Kwamba yale maneno hayakupaswa kuwepo kwenye ile barua.
Kama yani hakupaswa, nilitarajia Yanga ije isimame. Nilitarajia kwa ile barua isharudishwa kutoka kasi, Yanga wasimame. Na tena angekuja na propaganda nyingine ya kuitaka dabi. Mimi ningewapa elimu Yanga kwa kuwa shadunda kasi kwa kuzima hii kelele, wangesema tunamtaka mai wetu ili warudi kwenye mfumo. Wanachokifanya wanazidi kukosea na wanazidi kuonekana wao uongozi wao unaendeshwa kisiasa.
Kwa hiyo ile imeandikwa kihisia, kishabiki.
Ile kisia, narudia tena, narudia ili swali unielewe. Mahakama ya mwisho ya mpira mahakama gani? Kasi. Kasi wamesemaje?
Ndugu, barua yao wameitoa leo, wameambiwa warudi huku wakajadiliane na TFF.
Kasi wamesemaje? Isome. Ndio. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Wakati huku huku wanawashutumu TFF wamfanyaje?
Wajadili.
Wataenda kujadiliana na nani?
Umeona sasa? Kwa hiyo tunachokisema sisi, Yanga wanaendeshwa kisiasa.
Barua yao hii hapa.
Kuna muda atakuwa atumie uweledi. Ujue hizi klabu ni kubwa. Unapongelea Simba na Yanga unaongelea nchi. Kwa hiyo unapopewa dhamana kuiongelea Yanga, ongea vitu vya kiweledi. Simba naipongeza kwa sababu wanatambua na mipaka gani. Kuna muda tujue Simba wanajua mipaka yao. Sio kama Simba hana makosa, mipaka wanaijua.